Sawa. Wewe ndio mgonjwa, kwa nini huna taarifa za afya yako? Ninachoweza kusema nitakusaidia. T.R.Msigwa sio kama hajui changamoto zinomkabili au vikwazo vilokuwa mbele yake. Hapana, ninafahamu kwa ufanisi wa hali ya juu, tena pasipo shaka yoyote ile. Nilitoa mfano, niutoe tena leo. Siku moja nilikuwa naelekea Rusumo. Kipindi kile kuanzia Nyakanazi pale unapewa ulinzi, kwa sababu wale wakimbizi waliotoka nchi jirani walikuwa wanasumbua sana watu, kudhulumu, kuteka magari na kadhalika. Polisi wale au askari wale au walinzi wale, nikawauliza swali moja. Nilikuwa na gari ndogo mimi na dereva wangu. Nikamwambia, nyie mnanilinda mimi, anaowalinda nyie ni nani? Lazima tukupe ulinzi, ndo jibu hilo. Lazima tukupe ulinzi kwa sababu njia hii korofi. Nikamwambia mimi sijapinga na wala sijakataa, tuko kwenye gari ndogo, tunaendelea na safari yetu. Nyie anayewalinda nani? Niseme neno moja muhimu. Namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kuona changamoto zinazonikabili. Changamoto zinazonikabili ni kubwa mno, lakini kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu yupo na mtegemea yeye, changamoto zote hizi kwangu zitapita, kwa sababu naamini nipo kwenye mikono salama ya Mungu wangu. Simuamini Mungu kwa kubipu au simuamini Mungu kwa dhana, hapana. Namuamini Mungu 100% kuwa yeye ndiyo kila kitu changu, kwangu, kila kitu kwangu. Nikurejeshe nyuma, sitaki kuzungumzia sana kwa sababu kila siku anayekuja na kipimo chake kupima. Mimi sitengenezi vipimo. T.R.Msigwa hana kiwanda cha vipimo. T.R.Msigwa hana store ya vipimo wala boksi 10 za vipimo. Nikiwa na vipimo sana viwili vitatu wanaonipa marafiki zangu ambao wanaokuja kupima baada ya wao kuagiza vipimo, kununua vipimo. Wanaponunua sipajui. Mimi T.R.Msigwa, ushauri wangu kwa jamaa zangu na wasiokuwa jamaa zangu, kwa akili ya kawaida kabisa, akili ya kuanzia darasa la kwanza kushuka nasari imezidi sana darasa la pili. Jiulize swali dogo sana kwa akili hiyo. Acha la saba, form 4, form 5, form 6, acha huko huko parefu, unaweza kuwa na mchanganuo mkubwa sana wa akili au ukapevuka kwa kutazama mambo kwa kina. Tuje kwenye hizi darasa la pili au la kwanza au nasari. Kwa nini kipimo kimoja kiwe na expiry date yake? Kwa nini maji yake yawe na expiry date yake? Kwa nini boksi liwe na expiry date yake? Kama sio tabu, kwa nini tusichukue maji ya kawaida? Kama dhamira ni kusukuma tu ile damu ili iweze kutembea, iweze kufika pale, dawa ile iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Kama ni positive iandike mstari, kama negative